Sindi, hatimaye umerudi kutoka chuo wewe. He, likizo tayari au umemaliza chuo shoga yangu?
Nimerudi likizo shoga yangu jamani. Nilikumisi wewe. Ha, ha, ha.
He, jamani kusoma kumbe raha. Yaani ulivyopendeza. Haya, kwa hiyo umekuja kuwasalimia wazazi wako.
Nimekuja halafu nitarudi tena.
Da, hongera mwaya. Sisi tupo, lakini sasa mbona kama vile hauna furaha sana vipi? Kama vile una jambo. Kulikoni?
Ah, mwenzangu. Wewe kwa kuwa ni shoga yangu mpenzi na tunaaminiana miaka mingi, nitakwambia. Hapa kichwani, yani naona kama vile yani kuna mambo yanashindana, hata sielewi nifanye uamuzi gani.
Ai, we mbona unataka kuniaibisha tena? Mimi ninavyokufahamu we komando wangu. Tangu zamani tunayasovu mambo ili likushinde. Acha hizo bwana. Hebu tusogee pale. Twende tusogee pale tukakae chini unisimulie. Wala usiwe na wasiwasi shoga yangu.
Sawa.
Ehe, shoga yangu. Hebu nipe michapo, maana ninavyopenda ubuyu mwenzangu. Unanijua vizuri. Aha.
Ah, shoga yangu nadhani ubuyu wenyewe mzuri sasa. Naona utakuwa umeshaingia kirusi. Ngoja nikwambie. Ehe. Shoga yangu, kama unavyojua, mie ndo namalizia chuo saizi. Nitamaliza mwakani mwezi wa 7. Lakini sasa katika kipindi hiki cha likizo iliyopita ile, nilikutana na mwanaume ambapo bwana alinipenda sana na akaniomba tuwe wapenzi. Umeona, mimi kama msichana nikakubali. Ikafika kipindi nikamkubalia tu, ingawa alinisumbua sumbua sana. Umeona? Basi yeye ananizidi miaka kama 11 hivi. Sasa katika mapito pito yake kuna mwanamke aliwahi kuzaa naye mtoto wa kiume, ila wakaachana. Na katika kipindi hicho mwanaume huyo sasa, huyo huyo ambaye ndo amenihitaji mimi sasa, anasema anafanya kazi UN. Sasa ndo nilipokuja kukutana naye mimi sasa, ndio akawa ananiomba anioe, na endapo nikimaliza tu chuo basi ataomba likizo na yeye huko alipokuwa ili aje kunioa, ndio alivyokuwa ananiambia. Basi mimi nimemkubalia, lakini sasa nikamwambia sharti, hatutofanya tendo lolote la kimwili mpaka kwa makubaliano ya ndoa. Ina maana akishanioa ndio utaratibu wa nani wa hayo mambo utafanyika, lakini kabla ya hapo mimi hata sikubali mpaka niwe mke wake. Umeona, ndio mtego huo niliompa. Basi nakwambia mwanamume akanikubalia na akaniahidi kwamba atalitimiza hilo jambo. Lakini sasa huyu mwanaume ananiambia anafanya kazi na UN, ila ni mgumu sana kutoa pesa. Yani ni mgumu yani kutoa pesa kunipa mimi hata ya kujikimu tu kimaisha chuo, ilhali ananiomba nisije kumsaliti eti, na anapambana sana maisha na mimi, ananipambania maisha yangu na anavyosema yeye sasa. Na yeye sasa mimi nashindwa kumuelewa. Huyu mtu anafanya kazi na UN, alafu hata hela tu ya kunipa ya kujikimu hana, anasumbuka kweli. Hebu naomba ni ushauri kidogo, nimuelewe vipi huyu? Ni kawaida kweli mtu anayefanya kazi na UN kuwa na shida kubwa ya kifedha, ama ni uongo tu umejificha humu? Halafu ni sawa kwangu kuendelea na uhusiano huu au hana uwezo wa kunisaidia kifedha? Hilo ndo nalojiuliza. Na je, nitapata uhakika gani kama ananipenda huyu mtu na ana lengo gani? Ingawa alikuwa amenikubalia kufuata taratibu zangu za ndoa kwanza. Sasa hapo ndio niko kwenye mtihani, ndio maana unaniona mwenzio kila saa kama nakuwa nawaza hivi. Bado nina maswali kichwani kwangu hayana majibu. Hebu nisaidie ndugu yangu. Basi hata kama kuna mwingine anayenisikiliza saizi anaweza akanisaidia japo kwa comment jamani.